Ndani. Ndani! Nasema ndani!
Nimechoka na manyanyaso yasiyokuwa na msingi. Naomba unipe talaka yangu niondoke.
We mwanamke mpumbavu kweli eh? Yaani unaomba talaka kama unaomba pipi? Ndani!
Tafadhali Goodluck, naomba usinipige. Hata kama nimekukosea naomba nisamehe. Nisamehe Goodluck, lakini siko tayari kurudi ndani kwako. Tafadhali Goodluck, naomba usinipige. Nakuomba niache niondoke Goodluck. Nakuomba hata kama nimekukosea basi nisamehe, lakini siko tayari kurudi nyumbani kwako. Nimechoka Goodluck na manyanyaso yako.
Mimi najua kusaini vyeti vya ndoa na sijui kuacha.
Hapana Goodluck.
Nyanyuka! Nyanyuka!
Sasa nimevurugwa. Nimevurugwa kinyama. Vipi? Hujanionea Wini huku?
Hapana, sijamuona.
Vipi, kuna tatizo?
Wacha niendelee kumtafuta. Tutaongea. Tutaongea bwana. Hivi Wini bado hajarudi hapa nyumbani? Ndo kaja na akaondoka.
Tokea mtoke hapa mnakimbizana huko kilikikili, Wini hajarudi hapa nyumbani wala kuonekana mitaa hapa nyumbani. Sijamuona wala hajaonekana.
Hivi mwanamke ananitafuta nini mimi?
Vipi kwani kuna tatizo?
Haya kuhusu.
Ovyo. Mzima ovyo.
Tatizo vijana wengi tumeshakariri. Kila mtu akisoma lazima ajiriwe serikalini. Jambo ambalo kwa karne hivi sasa limekuwa ni ngumu mno. Shida inakuja siku hizi wasomi wamekuwa ni wengi kuliko ajira. Kwa hiyo kitendo cha mtu kusomea udokta na akaja kuwa mkanga kiepe sasa hivi ni jambo la kawaida. Yaani simple to simple.
Ndugu yangu, unajua tatizo linakujaje? Utakuta mtu anasoma, ukoo mzima utashangaa unamtegemea yeye kama mkombozi wao. Pindi amehitimu masomo yake na kutafuta ajira. Na amekuja kukosa ile ajira, amekosa ajira. Je, ulidhani ukoo mzima utafanyaje hapo?
Yaani shortcut unakuta ukoo mzima unaanza kumpigia hesabu kuanzia chekechea, form 4, form 6 mpaka na chuo katumia shilingi ngapi?
Hadi chuo kama kawaida. Sasa
Alafu bado kamaliza tena anaendelea tena kuwa tegemezi kwa baba na mama. Kuna faida gani ya kusoma sasa kwa siri kama hiyo?
mbona mnatutia aibu? Mchana kweupe mnakimbizana kama watoto wadogo.
Si mwanamke bwana. Huyu mwanamke mambo alikuwa ya kukaa ndani na tukaongea kaisha. Nashangaa na kurupuka na kuanza kukimbia.
Muongo, ulitaka kunipiga.
Mke wangu. Muogope Mungu. Huo ujasiri wa kuinua mikono yangu na kuanza kukupiga na utoa wapi jamani?
Good luck. Serious, tumechoka na vimbwanga vyako. Maana haiwezekani asubuhi wewe, mchana wewe, jioni wewe, wewe umekuwa nani? Eh? Yaani watu wanatafuta umaarufu kwa kutafuta pesa. Wewe mwenzangu unatafuta umaarufu wa kumpiga mkeo na kuidharau jinsia ya kike. Why? Why not? Why fyati? Umekuwa nani? Tena maskini ya Mungu, una bahati ya mtende. Umepata mwanamke mzuri. Mwanamke ana stara, anakuheshimu. Good luck. Hebu ithamini thamani ya mke wako. Acha kumpiga mke wako.
Sawa jamani. Nimewaelewa sana, nimewaelewa sana. Kwanza niombe samahani. Nisameheni kama nimewakera, kama nimewakwaza kwa aina yoyote ile. Nawaahidi kabisa sitompiga tena mke wangu. Mke wangu, nisamehe mama. Nisamehe sana. Kuanzia leo sintokupiga.
Bwana, umesema mwenyewe bwana. Ikitokea umempiga tena, oh, tutageuka vyombo vya sheria. Shemeji, hakupigi tena kama ulivyosikia. Nenda na mmeo.
Haya jamani, asante.
Ah, sawa sawa sawa.
Poa. Nashukuru sana.
Haya.
Asanteni jamani.
Ah, sawa. Fanya hivyo ndugu yangu.